Lakini nakuuliza, ukiangalia timu ya Raila na Karua na uangalie timu ingine, nani mnaweza amini? Nyinyi mnajua mnyama anajulikana na vile anatembea na ile sauti anatoa, naye binadamu ni vitendo, sababu hata ukichinja roho huwezi kuona
Karua awaambia Wakristo kuwa makini na William Ruto.
mtu ni wa aina gani. Vitendo tu, angalia vitendo ya His Excellency Raila Amolo Odinga. Kama miaka yake yote ni kupigania Wakenya, ni kujinyima. Sisi kule Mlima Kenya tunakumbuka sana 2002 wakati tuliondoa serikali ya KANU. Yeye angekuwa rais pia, lakini akaonelea ndivyo watu wote washikane, akasema Kibaki tosha. Alifikiria Kenya, hakujifikiria. Tumeona 2017 amesema hata kama ako na malalamishi ya kura, wacha asahau hiyo, Kenya isiwe na furugu, akasalimiana na Uhuru. Ni mtu wa kujinyima na kufikiria Kenya mbele, mambo ingine nyuma. Mkimpatia kura, masilahi yenu ndio itakuwa mbele, mambo ingine. Angalia rekodi ya wale wengine, angalia rekodi. Wakati tulikuwa kwa serikali ya Kibaki, Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa waziri wa barabara, akatengeneza barabara, michoro yote ya barabara kuu Kenya ni yake, hata zile zinaendelea leo. Alifanya kazi kabisa. Wengine wamekuwa na nafasi kwa serikali, hakuna kazi ya kusifika wamefanya. Duru ya ufisadi tu ndio inawafuata kila mahali wanaenda. Mimi nakuuliza, sababu nyinyi ni wazazi, hakuna mtu anauliza kiti kutoka nchi jirani. Sisi sote ni Wakenya, ni kama boma na watoto. Hata wewe nyumbani kwako, si unaelewa ni mtoto gani huwezi kutuma kwa duka na pesa, au mtoto huwezi kutuma akachunge mbuzi wako sababu ataenda kucheza wapotee. Usipatie kazi mtu hataelewa ile kazi unataka ifanywe. Hizo tu ni ndege zetu zinaenda zinatangulia, hakuna kitu mbaya imefanyika. Kwa hivyo muelewe ni nani mnaweza tuma, na ukiangalia timu hizo mbili, ile timu ya ukweli ni timu ya baba na mama. Na wale wamenisikia, mnajua huyu mama si mtu wa kucheza masaa ya kazi. Mimi sichezi na kazi, na nikiwa nyuma ya kiongozi wangu Raila Amolo Odinga, mwenyewe mchapakazi, tutamfuata tukiwa na hawa wengine na Kenya mzima, tufanye kazi, maisha yenu ibadilike. Ya mwisho kabisa, hiyo border post mnasema ikiwekwa hapa, Loita itafunguka, mapato yenu iinuke, biashara iingie, Loita iwe mji mkubwa kama mahali ingine. Najua baba atamwelezea ni nini atafanya, na tutakuwa tunamkumbusha kila wakati. Maombi yangu kwa hiari yenu, tupatieni kura tuwafanyie kazi. Mtatupatia kura? Onyesha kwa mkono, onyesha, onyesha, onyesha. Na gavana mtampatia. Maneno ingine ni gavana atafanya. Mkipatia huyu wakili mwenzangu, atanyorosha maneno, hata wasahau. Nimeona wamama wawili wenzangu wanauliza kiti, si ni watoto wenu? Mtatupatia moja, sababu wawili hawawezi kalia nini kiti. Ni nyinyi mtajua ni nani. Tumekuja kuomba kura zenu, na unajua kura ni yako na iko kwa mfuko yako, hatuwezi tukaitoa kwa nguvu. Tumekuja kuzungumza, ndio kwa hiari yenu mtupigie kura. Na mnaelewa kiongozi wetu Raila Amolo Odinga miaka yake yote amepigania haki za Mkenya, akiwa ndani ya serikali, akiwa nje, anaendelea tu na kupigania haki. Na unaona hapa kwa jamii ya Loita mko na malalamishi mengi sana.
Tukianza na mambo ya hospitali, kwa nini wamama watembezwe kilomita zaidi ya 100 wakienda kujifungua wapate watoto? Kwa nini wasichana wetu wawe hawaendi shule na wanaolewa mapema? Tunataka msichana wa Loita apate nafasi kama ile nimepata, kama ile Mama Ngilu amepata ya kuwa governor. Tunataka Kenya yote watoto wetu wawe sawa. Serikali ya Raila Amolo Odinga ndio ya kuleta Wakenya wote kwa maendeleo, kwa madaraka, ndivyo nchi yote iwe sawa. Na ndio ukaona amenichagua nikiwa mama kuwa mgombea mwenza. Mtatuunga mkono. Wamama, mimi sitasahau, mimi ni mama mwenzenu. Siwezi nikasahau hiyo maneno ya maternity. Siwezi nikasahau maneno ya watoto wetu. Siwezi nikasahau maneno ya msitu. Ukiona ugawaji wa ardhi ukianza wakati wa uchaguzi, iko kitu hapo haieleweki. Tunasema wakome, wangojee uchaguzi uishe. Mukae chini kama jamii na wataalamu wa serikali, mukubaliane kama wakati ni huu au iko mazungumzo mnataka kabla ya mali yenu kuanza kugawa. Mambo ya kulinda msitu, nani mwingine anaweza linda haki zenu kama si mzalendo wa kulinda haki za Wakenya na haki za kibinadamu? Na mzalendo yule baba yao ni Raila Amolo Odinga. Ingojee serikali yake, mahali mali yako haitapotea. Mambo ya matibabu ako na mpango, lakini ako hapa. Siwezi sema mipango ya rais wangu akiwa karibu, yeye ndiye atafafanua. Mambo ya elimu, yeye ndiye atafafanua.